Nasema fanya shauri sasa. Hakuna ajuaye kesho yake, hakuna ajuaye masaa mawili kutoka hapa, hakuna anayejua lisali moja kutoka hapa, hakuna anayejua baada ya siku 5 kutoka hapa. Ni kweli tuna mikakati, ni kweli tuna mipango, ni kweli tuna maono, ni kweli tuna mikakati, ni kweli tunataka tutoke, tunataka tutoke umasikini, tunataka tuwe matajiri, lakini katika hiyo mipango yetu, je, Mungu tumemweka nafasi ya ngapi? Kumalizia story, yule mama wakamuaga. Tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana. Sasa mimi jioni ya leo imefika ujumbe huu, umesikia. Mimi nataka isinikute isikukute kama yule mama. Naomba ufanye shauri sasa hivi kabla hatujaondoka mahali hapa Msuguri. Naomba useme tu, mtumishi, niko hapa. Ni kweli nilikuwa nimepokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini nimerudi nyuma. Mwingine anasema hapana, mimi sijawahi kabisa, wala Yesu simjui, namsikiaga. Niko tayari jioni ya leo kumpokea. Naomba kama utaweza, kama huoni aibu, unaweza kusogea hapa. Unajua kuna wengine wana aibu, wanasema hivi, nikienda atanionaje? Yule mama fulani ataniangalia. Nakwambia hivi, kwenda kaburini utaenda mwenyewe. Huyo jirani yako unayemwonea aibu hata kuwepo. Hata hiyo dia anayekwambia dia, nikinywa na kuona kwenye bilauri, nikinywa maji na kuona kwenye glasi, muongo. Akiwa na kiu na kuona kwenye glasi gani? Siku ya kufa ambiwa tubadilishane, ufe wewe afe yule, anakukimbia. Lakini Yesu hata kuacha milele katika jina la Yesu. Hata kuacha, yeye yuko pamoja na wewe. Nyosha mikono yako wakati.